Dozen Selection.
Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time ya Mastori mbele ya kamera ya Kali Mastori TV. Tupo na Dozen Selection pia. Bwana, ni time nzuri sana ambayo Mungu ametujalia kukutana na mrembo kutokea kiwanda cha Bongo Movie, anaitwa Actress Sarito, mwenyewe anajitaga mwigizaji pisi ya 2000, yani ni mwigizaji mwenyewe piskari ya 2000, lakini pisi
Lakini pisi ya wazee. Ya wazee.
hatari sana bwana. Kamera yetu imepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu ambazo na imani utaenjoy kile ambacho tutakwenda kuzungumza naye bwana. Uko poa? Lakini da, Mungu anasaidia.
Nipo poa, sijui wewe kabisa.
Bongo Movie kunasemaje? Maana stori za huko ni nyingi
Ndio tunapambana, si unajua.
eh.
Muda
Kila mtu ana lake. Maana utaambiwa Bongo Movie bwana hakuna hela. Wanawake wengi walioko Bongo Movie wapo tu kwa ajili ya udangaji. Wewe nini nini? Wewe Bongo Movie kukoje?
yani wao wanaongea, hawajaongea, yani kwa sababu unajua Bongo Movie nyingi sasa hivi wanaangalia muonekano. Wanaangalia muonekano, uwezo wako na jinsi ulivyo unavyojichukulia. Kwa hiyo ukiwa unajichukulia viko vizuri, basi tunaendelea. Mbona mimi niko kwenye Bongo Movie sasa hivi na maseries kama yote. Yeah, viko vizuri tu.
Yeah. Nimeona pia unafanya Bongo Movie lakini sometimes unafanya video vixen.
Video vixen.
Yeah. Last time nakumbuka ulikuwepo kwenye video ya Na Enjoy na nini. Kufanya vitu viwili kwa pamoja, unafanya video vixen lakini pia unafanya filamu. Yaani yote ni sanaa, lakini kile ambacho unakifanya labda first one niki
Yeah. Yani first one ni kwenye series. Hiyo mambo ya video vixen yanakuja baadaye. Yani hapa kama mwenyewe nimepigiwa simu na tukao nikashoot kesho. Ila sasa hiyo ma video vixen inakuja baada. Ila hiyo series napigiwaga simu, yani naweza nikaambiwa kwamba mwezi ujao tuna shoot series. Script yako inasema, kwa hiyo mimi naweza nikakaa na script nyumbani naisoma nakuja kushoot. Kwa hiyo najua hata kama nikishoot video hata ni tatu, lakini nina kazi kubwa ambayo najua fanyaje nakuja kuishoot.
Sure. Yeah. Ni kitambo kidogo najua, lakini unaweza ukaturudisha kidogo. Ilikuwaje ukashiriki kwenye video ya Na Enjoy?
Afu unajua sio ya Enjoy ni video ya mwisho kabisa. Yaani mimi nishashuti nyimbo za Harmonize ile na nyingine ambayo haijatoka Misa Misondo. DJ Juki nimeshoot na Chino, ana Chino ile.
Yeah.
Nimeshoot mbona nyimbo nyingi sana. Ila hiyo na Enjoy ni nyimbo tu ya baada. Tena nimeenda na rafiki yangu, nimefika pale dakika kanielewa, kaniambia tukio kesi mfano ndo nikashoot.
Kaka.
Kwa sababu si fiskali.
Nimeona unajitaga sana mtoto wa 2000 ya mwigizaji pekee ambaye ni Piskali. Yaani unaamini kwamba wewe ndo binti wa 2000 ambaye ni Piskali?
Yeah. Yaani wewe usiseme, yaani nakwambiaje, siku ndo anatoa mashindano yale ya warembo, yani kusimama, yani mimi ndo namba moja. Mimi Sarito, yani siwezi nikachomoka. Yani mimi ni piskali. Alafu mimi piskali ya mimi napendwa na wazee tu. Ili nisiharibike, yani nisichoke. Yani unajua ile ukidate na wanaume wale wadogo wadogo wanaweza kukufubaza. Kwa hiyo mimi Mungu alivyonipa ni bahati ya kutoka na wazee ndo wananing'alisha.
Yaani wewe ni mtoto wa 2000 kabisa.
Wa 2000 kabisa. Alafu napendwa na wazee. Si unanielewa? Sipendwagi na vijana. Na Mungu mwenyewe amenifungulia hivyo kwa sababu nisifubazwe, kwa sababu wazee wanajali sana.
Mm. Yaani ni tofauti ya kudate na kijana na hivyo na mzee, yani ni kwenye kujali au tofauti ni
Na nalelewa na mzee wa miaka 50. Oh, unasemaje?
yeah. Na hujawahi kutamani kabisa kudate na mwanaume wa age yako
Sijawahi kwa kweli. Na kila siku na kila siku mimi mwenyewe nikiamka nasema mimi ni piskali na hakuna demu yote anayenishinda mimi hapa Bongo. Yaani kwa uzuri sijui.
kwa uzuri?
Sijui au wewe umemwona nani?
Ah, mimi sijui hao wanatuangalia ndo wataongea, watatoa majibu wenyewe.
Mimi piskali we. Yaani mimi piskali kote kote. Yaani mimi lips mtamu, uso mtamu, uko kwenye ndo usiseme sasa.
Uko vizuri.
Ha? Mimi mtu wa Tanga we.
Mtu wa Kitanga.
Sasa. Yaani wewe usiseme. Yaani mimi sitaki hata kuongea mengi.
Yeah. Kitu ambacho nahisi kilikuwa ni kitu cha thamani sana ambacho ulikivuna kwenye moja ya mtu ambaye ulidate naye au unaidate naye ni kitu gani?
Niuliza, nikamwambia mimi sijai kunini kudate na mtu wala sijai kusex. Akaniambia ni mara yako ya kwanza? Na akaniambia ndio. Sawa. Nikatoka, akanitengenezea passport, tukatoka. Akaniambia nchi gani unapenda? Mimi nikamwambia babangu mimi anaishi Saudi Arabia. Unaelewa? Kwa kama nchi ambayo mimi na uwezo na ndugu twende Saudi Arabia. Akanifanyia passport, kila kitu, visa. Mimi nikasafiri.
Sawa bana Sarito. Wakati nakuja huku bana, niliona Instagram ya ndugu yetu Fayvanny akiwa ameandika kile ambacho kilitokea jana na kilitrend sana kuhusu ndoa ya Davido na nini, na akazungumza kuhusu ving'ang'a.
Yeah.
Asema mnaong'ang'ania, yani ndio mpate somo kwamba ndoa zipo kwa ving'ang'a. Nimeona pia kama umepita pale kwenye Insta story yako kama umemdisi Fayvanny hivi kama hujapendezwa na kile alichokiongea.
Yeah, nimeona.
Kwa nini?
Yaani mimi sijapendezwa kwa sababu yaani mimi ninavyomuona Fayvanny, si ndio Rayvanny, si ndio? Ah, Fayvanny, si ndio Fayvanny?
Fayvanny, yeah.
Yaani mimi naona yeye yupo kwenye mahusiano yani kwa sababu ya mtoto, kwenye mahusiano kwa sababu ya mtoto, si ndio? Na kama ingekuwa kama ni kweli yeye ana mapenzi ya kweli au vipi? Kwa nini kwanza ameanzisha lebo yake? Eh? Kwa nini?
Yani Rayvanny.
Kwa nini ameanzisha lebo yake? Ina maana kwamba ni mwanaume ambaye anajiamini. Yaani angekuwa sasa hivi angeshamuoa hata mama mtoto wake. Si ndio? Hajamuoa. Kwa hiyo asiseme hivyo, sio kweli. Yeah, sio kweli. Yaani huo ni uongo. Aseme hivyo na huyo kufanya hivyo ukute yeye tu. Unajua wasanii sasa hivi wanakuwa hawataki kufuatiliwa maisha yao.
Yeah.
Ukute huyo alikuwa anawazuga tu lakini hayupo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo asiseme hivyo, sio sawa.
Yeah.
Yeah.
Sema pia raha ya king'ang'a bwana awe na hela, sio huna cha maana unataka kuwa kama Chioma mwenzetu. Ehe, manake yeye anang'ang'ania pale kwa Rayvanny. Sasa si na
Yeye anang'ang'ania. Ndio, yeye anang'ang'ania kwa Rayvanny. Sasa kwa nini amng'ang'anie mwanaume ambaye alishamcheat? Si ndio? Yes, alishachitiwa. Kwa nini amng'ang'anie na kujiwekea kwamba mimi mtanga sio nini? Sio kweli. Yaani yeye mwenyewe angekopo yeye kasimama ni kama kasimama, asingeng'ang'ania kwa Rayvanny. Na Rayvanny yupo naye kwa sababu ya kulea mtoto tu. Yaani asisemee kwamba na ingekuwa ni hivyo basi angeolewa. Mbona mpaka sasa hivi hajaolewa?
mtanga mwenzio yule.
Ah, sijui sasa ukute analoga. Sisi tunatumia viungo.
Mtanga mwenzako. Kwa ukikaa huioni ndoa kabisa kwa mtanga mwenzio.
Ah, mi pale sio. Mimi naona anatumiwa tu kwa kweli. Yaani angekuwa kuna ndoa, ina maana wana sasa hivi wana mahusiano ya miaka mingapi?
Miaka mingi.
Mingi sana. Ina maana kwamba miaka yote hiyo si angeshaolewa? Yaani yule amezoelewa kwamba yeye anamlea mtoto tu. Atalea basi hawezi kuwa na mahusiano ya kusema kwamba mimi leo nafungiwa ndoa. Alafu ndoa ni bahati Mungu kakupangia. Kwa hiyo asiongee hivyo, aangalie mbele. Alafu akiwa anaongea, akiwa anaandika kitu ajiulize mara mbili, mimi ni nani? Niko wapi? Nimeolewa?
Yeah.
Maana mimi Sarito naweza nikasema hivi nikakaa kimya, washangaa nafuata naolewa. Na nimeshachumbiwa sana tu, ila basi tustaki. Yeah.
Unahisi kwa nini hutaki kuolewa?
Naona mambo ni mengi, yani mambo ni mengi sana. Mimi nataka niolewe wakati wangu ukifika. Sasa mtoto 2000 unaolewaje sasa hivi? Ndo kwanza damu inachemka.
Yeah. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi yani na miaka 23. Ila Mungu akijalia mwakani tarehe 29 mwezi wa kwanza ndio 24.
Unahisi mabinti wengi ambao wapo huko unawaona na unahisi wana miaka hiyo 23, 24. Unakuja kuwazidi kitu gani? Yaani ambacho kwa sasa hivi unajiona kabisa binti akikalishwa na binti yule ambaye ana miaka kama yangu, kuna vitu kadhaa nimempiga bao.
Cha kwanza, mimi najielewa. Alafu mimi natumia uzuri wangu kwa sehemu ambayo ina maana. Wengi wao wanatumia uzuri wao kujirahisisha, hakuna chochote. Utakuta wanajiuza. Mimi natumia uzuri wangu, mimi na biashara sasa hivi ya mapochi. Na soon naanza biashara yangu ya nguo tena, nitafungua na duka kubwa, yani ninajua. Kwa hao wengine wanatumia njia zao uzuri wao kwa vibaya.
Tofauti yako na wao ya kwanza.
Ya kwanza hiyo.
Tofauti yao ni
Ya pili, mimi sipendi kutrend. Mimi na maisha yangu ya chini chini. Kwa mabinti wengi wa sanaa wanapenda sana kutrend. Na kutrend kwao wanapenda sana wasanii, yani muda wote adate na huyu atrendi, mara muda huu atrendi na huko.
wewe sio mambo yako.
Mimi sipo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini ishatokea kudate na msanii.
Sijai kudate na msanii. Msanii nipeleke wapi? Mimi na date na wazee wa mbali huko. Si wa Dar es Salaam. Watu wa huko wanakula ugali wa miogo ndo na date nao.
Sasa watu wanasema sasa hao kweli wana maisha, wana mipango.
Wana mipango. Sasa mkute mtu analima shamba la miogo, la mahindi, amevuna eka zake 6, hana hela huyo. Hana hela.
Hela za kutosha. Lakini wasanii hawataki.
Aswataki mambo mengi bana.
Yeah.
Yeah.
Sawa bana Sarito, unafanya kazi nyingi, umeniambia una biashara zako, lakini upo kwenye sanaa, ndio kitu ambacho kinakutambulisha, kile ambacho unakifanya, hatua ulizozipiga toka umeanza, unaonaje sasa ni thamani ya kile ambacho umekipigania pengine kwa muda mrefu?
Yani thamani ya kwanza, ninashukuru Mungu na connection kubwa sana. Alafu na baadhi ya wasanii wa series na connection kubwa sana. Tena wa kwanza nikisema nimtaje. Mama yangu wa sanaa nikimtaja Johari. Yaani Johari ni ananipa, yani anaweza akakuita tu akwambia hata kama unajua, anakwambia hapo hujui. Ili ufanyeje? Uzidi kuelewa. Mwingine Isike, bro wangu. Yaani Isike akikwambia kwamba Sarito hapo unakosea, simama hapa. Unasimama. Kwa hiyo kwenye sanaa nyingi nashukuru Mungu, nimeanza mambo yangu ya sanaa video vixen, ninashukuru kwamba nimefika sehemu fulani. Na mwingine ambaye wa kwanza mimi ningia Dar es Salaam nimekutana naye Chiko, kama unafahamu, agency. Yaani Chiko alikuwa ananiambia mambo mengi ambayo yanaendelea hapa Dar es Salaam, usijifanye wewe ni mjuaji. Ukienda sehemu simama wewe kama wewe. Jifanye kama hujui. Ndio maana mimi mpaka siku na Chiko hajai kupeana heshima hata siku moja. Akinikwaza namwambia hivyo yani. Kwa hata yeye mwenyewe akiwa na kazi ataniambia, yani ndio ninachojivunia kwamba na watu ambao wananishirikiana na mimi vizuri vizuri na hawajai kuniangusha kwenye hiyo issue ya mambo ya sanaa.
Yeah.
Yeah.
Ukikaa Instagram ukichungulia, ukiona mambo yanavyoenda yanayowahusu watoto wengi wa mwaka 2000, ukiambiwa chochote cha kuwashauri mabinti wenzako ambao ni wa mwaka 2000.
Yaani mimi ninavyowashauri binti wa 2000 kama mimi, trendi vitu ambavyo vinaeleweka. Fungua duka lako la nguo, trend, nauza chupi, nauza sidiria. Achana kutrend na vitu ambavyo havina maana. Trend na vitu ambavyo vinakuingizia pesa. Mimi mfano na trend na mapochi yangu. Unajua kwa siku unaweza kuuza hata pochi 20 kwa jumla au kawaida. Hapo mimi najua leo mpaka asubuhi, toka asubuhi mpaka jioni nimetrend, lakini nina pesa yangu na 200,000 nimeingiza. Ila we binti wa 2000 una trend mambo ya ajabu kuanzia asubuhi mpaka usiku, uingize hela yote. Usiku utamuomba bwanako, naomba pesa akutumie 2000, utanunua chips kavu hapo. Yani kwenye hayo mashindano ya umisi wa watoto 2000 cha kwanza. Kwanza nikiwaangalia hakuna ambaye anazidi uzuri hata mmoja. Katika mapiskali Sarito tunashika namba hii, namba 1. Pia watoto 2000 cha kwanza hawajui kuoga, wachafu, hawajui kuendo. Yaani wao wenyewe wasubiri wapewe pesa na wanaume. Yaani tuseme kwa mfano, yaani kusema kwa ujumla, hawajui kujitafutia pesa zao wenyewe. Kama hawajadanga basi hawajaomba. Yaani kujizalilisha tu. Yeah. Bila kwa, mimi na yani kwa pamoja yani nachoongelea kwa watoto 2000. Yaani nilivyowasoma kuanzia Instagram, TikTok, kote napotembea. Hakuna walichozidi hata kitu